Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna topic ya leo inasema ndoto hizi tatu zinaonyesha huna usalama kiroho na au upo chini kiroho na unahitaji msaada mkubwa wa kiroho. Ndoto ya kwanza, unapoona upo uchi na upo mbele ya watu wengi, ina maana ni ishara ya kukosa ujasiri, ishara ya aibu inakuandama, lakini pia ni ishara ya kuwa ni mtu huna siri kwenye maisha yako. Tatu, mbili, unapoteza meno yako ya mbele, ina maana ni kupoteza ujasiri wako, kibali chako. Tatu ni ndoto unajificha kwa mwenzi au kwa ndugu au kwa watu, au unashangaa unajificha ili watu wasikuone. Ina maana ni ishara ya kukosa ujasiri. Kama ni watu ambao ni wa karibu hawana shida, ina maana ni ishara kwamba huna ujasiri mbele ya watu fulani. Sasa unapoota hizo ndoto, ina maana uko chini kiroho, unahitaji kusimama, unahitaji kuongeza nguvu kiroho. Kuongeza nguvu kiroho ufanyeje? Soma neno, ishi maisha matakatifu, omba, jitakase. Lakini pia jitahidi kuwasaidia wahitaji ili uweze kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Nawapenda in Jesus name. Shalom.